Kadada, niambie mambo, habari za hapa?
Safi. Ni nzuri tu Katunzi.
Najua kuna mapya mengi sana yalojiri hapa mjini. Nimetoka mihangaikoni, mishe za hapa na pale na nini, nikasema nipite nicheki ubuyu kidogo, si unajua tena. Niambie sasa, ilikuwaje au hakuna mapya kabisa?
Basi Katunzi, unafikiri hata kuna mapya basi? Sema tu yule mwanamke wako Ana alikuja. Alikuwa anakutafuta sana, alikuulizia, nilivyomwambia haupo, hakuamini. Alitamani hata aingie ndani ya kusearch kama upo. Inaonekana ana shida nawe sana. Alafu na simu yako ulivyokuwa umezima ndo basi tena. Alinibembeleza eti nimwambie uko wapi. Nikamwambia umeenda nchi za nje kufanya kazi zako huko mishe zako. Basi akawa ameondoka. Alikuja hapa ana mabegi, ana mizigo za kutosha, alafu anaonekana ana huzuni sana. Alisema kama Katunzi atapatikana, mwambie nipo kwa shangazi yangu. Kikweli anaonekana ana tatizo kubwa sana. Naomba basi umtafute kama hutajali.
Da, alikuwa amebeba mabegi?
Ndiyo,
I say. Da, sasa kwa hiyo kama amekwambia kwamba anaenda kwa shangazi yake, hamna kingine, si ndio hivyo?
ni hivyo tu.
Da, see. Sasa okay, sawa. Ngoja niwashe simu yangu nimcheki chap chap. Asante sana. Ngoja nichukue vocha hapo afu then nitakupigia. Nitakupigia nikujulishe kwamba saa ngapi nitakuja, na alafu kitu kingine niandalie chumba changu vizuri, kifanyie usafi, zirudishe ile mizigo yangu uliyokuwa umeitunza kule kwenye chemba yako. Rudisha kila kitu. Rudisha tu, haina shida, haina shida, nitakujulisha kitakachoendelea.
Sawa Katunzi, mimi nitafanya kila kitu. Nitakuandalia, nitafanya usafi, lakini ukumbuke ile bili, muda unaenda, bosi anakuwa ananigombeza sana. Na wewe umekaa muda hata haupo, yaani umenigadisha sana. Sawa mimi nakuamini, lakini naomba ufanye hivyo.
Usijali, boss, nishaingia mjini. Kila kitu kitakuwa sawa. Wasio na pesa watapata, wenye kiu watakunywa, wenye njaa watakula. Nishafika mjini, mimi ndio boss Katunzi. Usijali, hilo liko chini yangu. Ongea mambo mengine, lakini masuala ya pesa hayo huwa ni mambo ambayo sitaki tuyajadili kwa muda mrefu sana. Usijali, sawa sawa. Usijali, baadaye nitakupigia. Hapana. Hapa kutakuwa kuna tatizo. Bila shaka Boss J atakuwa amemtimua Ana. Lakini siamini, maana Ana hawezi akana mizigo yote hiyo na sio kawaida yake. Na ana huzuni, sio mwenye huzuni. Ni mcheshi, hana raha, ananitafuta, anapiga simu hazipatikani. Hapana. Nimtafute Ana wangu. Nimtafute Ana kabisa, siwezi kukubali. Ana ndo kila kitu kwa sasa kwenye maisha yangu. Sio ni mwanamke mwingine mwenye kunipa faraja tofauti na Ana. Ana ndo mwanamke nayemuelewa sana. Nimekutana na wengi lakini Ana kwangu ndio kiboko. Hapana, hapa nimtafute Ana, nimpigie simu, hata kama simu yake haipatikani nitaenda mguu kwa mguu hadi kwa shangazi yake. Maana napakumbuka nilimfuata ile siku. Siwezi kupotea, mimi ndio mtoto wa mjini. Maendeleo ya kazi sio mabaya. Naona maelekezo, taarifa zote, ingizo la fedha, miradi mipya, tenda hizi zilizoingia juzi. Naona vijana wanafanya kazi nzuri. Kiukweli sijutii kuwa na timu ya namna hii, hainiangushi. Naona kuna milango ya ajira wameitangaza, milango mipya. Kuna wafanyakazi wawili, watatu ambao wamepata dharura mbalimbali, wakiwemo wanaoenda kusoma, wanaostaafu. Sawa sawa. Nadhani hiki kipengele cha ajira hakiko upande wangu, kiko kwa mzee Rabani. Atalishughulikia kama alivyoliandaa. Kazi nzuri sana, kazi nzuri. Ati bosi, nimeitika wito wako aise. Nashukuru umeteka kwa wakati. Lakini pia nafahamu kwamba mlikuwa mna mijadala na mipango mikakati mbalimbali ya kazi. Lakini pia kukuita hapa sio kwa lengo la kukupotezea muda, lakini pia ni muhimu kwa sababu Ndiyo jukumu ambalo limenileta tangu asubuhi niko nalo. Mzee Labani, pengine kwa niaba ya wafanyakazi wenzio niseme kwamba nashukuru maendeleo ya kazi yanaenda vizuri. Kwa kipindi chote ambacho sikuwepo mimi, kazi imeenda kama nilivyokuwepo mimi, na nashukuru mmezidisha zaidi, mmeongeza tenda mpya, kandarasi na vitu vingine vingi sana. Lakini pia nimeona kuna kitu umekifanya kizuri sana. Kuna kipengele cha ajira mpya kwa watu wanaostaafu na wale walioomba kwenda kuongeza masomo yao. Kwa hiyo ushauri wangu, nilitaka nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Niombe sasa hizi nafasi ulizozitangaza uzishughulikie mapema sana, ili usije ukakwaza baadhi ya vitengo, kwa sababu unaona kuna nafasi ya mhasibu msaidizi, kuna nafasi ya watu wa store, lakini pia kuna nafasi ya watu wa usafi. Hili jambo ni muhimu sana Mzee Labani, na nashukuru umelifanyia kazi kwa wakati kabla watu hawajaondoka takribani wiki moja mbele. Nadhani hili liko chini yako, swala la ajira ndogo ndogo utalishughulikia wewe. Nikikwambia haya basi nahitaji niondoke niende nikaone habari za Sofia, maana leo atakuwa kwenye ukaguzi wa kampuni yetu na ofisi yake mpya niliyomwandalia. Nashukuru.
Sawa bosi, hadi nashukuru sana, na kama nilivyokuahidi kwamba nitajitahidi sana kuplay part yangu, na naahidi kwamba sitokuangusha. Madam uliniamini ukaniweka kwenye kitengo hiki, sina shaka kabisa kwamba ninaweza na nitajituma kadri niwezavyo. Lakini sawa, kuhusu swala la ajira, hilo liko chini yangu aisee. Hizi ni ajira ndogo ndogo sana aisee, ajira za mambo ya usafi, mambo ya uhasibu usaidizi, hivyo vitu ni vidogo aisee, nitavishughulikia na nitakupa mrejesho kesho asubuhi sana na mapema. Ati na kuhusu swala la Sofia, usipojali bosi wangu, naomba basi na mimi mchana baada ya kupunguza kazi, takuja nione pia ofisi inaendeleaje na mikakati ikoje. Natamani sana pia hata huko nione kazi inaenda vizuri, maana ndiyo furaha yangu kuona kampuni yetu inakuwa na tunaongeza miradi mingi zaidi ya hii tuliyoianzisha. Asante sana mkurugenzi mkuu, na nashukuru kwa heshima hii. Karibu sana.
Bosi, habari za mida tena? Na shida na wewe tafadhali.
Habari za mida ni nzuri tuweze. Yaani na wewe mbele bana. Ati mimi tulikuwa pamoja tu kwenye meeting hapo muda sio mrefu. Hiyo shida umepata wapi tena? Au ndio unataka uione tu sura yangu ilivyo nzuri? Yaani wewe bana mtoto. Wewe mtoto wa ni hatari sana. Haya, hebu zungumza basi, ushaiona sura yangu basi na sauti yangu ushaisikia. Haya, zungumza. Ni shida gani hiyo? Ni gani hiyo? Hebu niambie aise.
Yaani we bosi bana. Haya bana. Lakini bosi, nilikuwa na shida. Kuna mdogo wangu nilikuwa namwombea kazi kati ya zile nafasi tatu, hata ile ya usafi tafadhali, kama itawezekana. Ana shida sana, ni rafiki muda mrefu. Naomba basi kama itawezekana uniambie.
Kai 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 kai. Sasa ati Mary, na wewe hivyo vitu vidogo vidogo ndio vya kukuumiza kichwa kiasi hicho. Wewe mwambie kama ni mdogo wako na muamini, ana nguvu nzuri, yuko vizuri, ana nidhamu, heshima ipo, uwezo anao. Mwambie afanye mazoezi eti. Ila kuna kitu kimoja cha msingi sana. Mwambie achukue ile barua ya usaili aijaze vizuri, ambatanishe na vyeti vyake, ikiwemo passport size yake aize. Hivi vitu ni vya muhimu sana kama unavyojua hapa ofisini sheria zetu zilivyo. Lakini pia mwambie ajitahidi kuzingatia muda, kuwahi, kufika kwa wakati. Hivi vitu vidogo vidogo hata za kichwa. Wewe mwambie kashapata. Ati sasa nikwambie kitu kimoja, nitakutafuta tena azee, kuna jambo nilikuwa nataka tukutane sehemu azee. Kwa hiyo swala mdogo wako lenyewe halina shida, lakini ajitahidi kuzingatia ndio mwambie aisee. Kazi yenyewe ipo, atapata, ajiandaa afanye kazi.
Nashukuru sana, nashukuru sana bosi. Maisha kwa shangazi ni magumu sana jamani. Hata chai hakuna. Mimi sijazoea jamani. Hapana. Hey, kwanza nimeamka nimevimba, ni mapele hapa nawashwa.
Ona jamani, yani mwili wangu umebadilika sasa hivi. Afu eti shangazi ananiambia eti uamke kesho shamba. Na naende shamba sasa. Kwa hiyo ameshasahau mimi ni nani? Au hajui kama mimi nilikuwa nimeolewa na mtu mkubwa sana. Sema tu hii ni bahati mbaya. Sasa hapa ninachotakiwa kufanya hapa ni mdanganye shangazi. Mimi siwezi kuishi maisha ya huku. Yaani kunguni usiku hamna raha. Chakula chenye kibaya kibaya hata kieleweki. Afadhali hata jamani nirudi tu kwa mume wangu. Yaani mimi kabisa niende shamba. Kwa uzuri nilionao, kwa umbo hili jamani, ona ngozi yangu ilivyo laini. Huyu shangazi anataka mimi nichubuke eti? Au anafikiri hata mimi ni kina Sofia? Sofia ndo hazi yake kwenda shamba, maana najua huko kwanza hivi kapauka. Anavyojifanya sijui ni mweupe, sijui zelu zelu, hata wasimuelewi. Yaani sasa hivi hata simuimagine alivyo. Natamani jamani je nimuone. Maana hii sasa atanikimbia. Mimi hiyo sio hazi yangu. Hapa shangazi nimdanganye, nimwambie mume wangu amenitafuta, anasema niende na shangazi yangu ili ahakikishe tu kama nipo na shangazi yangu, basi. Hapa mchezo umeisha, ila maisha ya huku hapana. Hapana, mimi ndio Ana. Vipi mwanangu Ana, umeshamaliza kuchota maji? Au bado? Maana nakuona hata sikuelewi elewi, una furaha, sijui umetoa wapi? Ni kweli shangazi, nimefurahi sana. Nimepokea ujumbe. Mume wangu amesema niende, lakini kanipa sharti, lazima niende na wewe. Inaonekana shangazi amenimisi sana. Mimi ni mtu muhimu sana kwa mume wangu. Kwa shangazi, naomba ujiandae sasa hivi shangazi, twende. Twende shangazi sasa hivi, tusimkwaze. Tafadhali shangazi. Wewe ana kweli kabisa? Hey, basi hiyo ni bahati sana mwanangu. Inaonekana kweli anakupenda. Sema wewe tu ni mapepe. Basi sawa, acha nikamalizie kuvuna viazi vyangu kwa sababu umeshinda hata kunisaidia. Alafu twende. Umesikia mwanangu? Usijali. Lakini una bahati sana mwanangu. Yaani kama ni mwanaume umepata. Lakini wewe sasa, ujirekebishe. Naomba tukwenda kule ukajichume. Ikibidi hata muombe msamaha, umwambie hautarudia ili mambo yawe vizuri. Na usirudie mwanangu. Umesikia? Umesikia binti yangu? Usijali shangazi yangu, hata mimi nimeshajifunza. Maana shangazi kwa kweli mimi kuishi huku hapana. Wewe umeshazoea mwenyewe tu. Unajua kila mtu shangazi anazoea maisha aliyozoea. Mimi kwa kweli hapana shangazi yangu. Nitajichuma. Hautaona shangazi, sitarudia upuzi niliokuwa nimeufanya mwanzo. Na kuahidi shangazi yangu kipenzi. Jitahidi tu shangazi, twende, tusimkwaze mwanaume. Huenda damu sasa hivi amenisubiria. Umesikia shangazi? Twende bana. Viazi vya nini bana? We twende tu. Utakuja umalizia makazi yako. Makazi yako shangazi haiwezi kuisha sasa hivi.
Ndiyo kijana. Habari ya saizi. Vipi? Hakuna mtoto aliyokuja hapa kunitafuta au kuniulizia?
Hakuna. Kwa kweli sijamwona mtu yote aliyokuja hapa kukuulizia. Hapana, kwa kweli siwezi kusema uongo. Nilikuwa nipo mimi mwenyewe tu na lungu langu na kuhakikisha hali ya usalama inakaa vizuri mkuu. Lakini mambo yako vizuri. Nahakikisha kwamba kile ulichoniambia nakifata na mambo yatakaa vizuri tu, wala usijali. Chochote kikijiri nitakujulisha tu mkuu wangu.
Basi vizuri. Vizuri. Kazi nzuri sana. Na naona unasimamia majukumu yako vizuri sana. Okay, sawa, haina shida. Sasa kuna jambo moja. Nakumbuka kuna jambo uliwahi kunigusia kipindi cha nyuma lakini nikalichukulia kawaida. Nilihitaji unisaidie sana na nahitaji unisaidie sana sana sana. Hivi unakumbuka ile siku ulivyoniambia kwamba Sofia anaolewa? Sasa unaweza ukanisaidia kwamba aliyemuoa ni nani na wanaishi wapi, na unaweza ukafanya utaratibu tukapata walau namba zake au nikafahamu picha yake, au yani kifupi kwamba udadisi tu ujue kwamba ni nani, yuko wapi na anafanya nini na wanaishi mtaa upi. Yani nikijua hilo basi nahitaji hicho tu. Hicho tu. Hebu tafuta namna ya kunisaidia hata kwa jamaa zako kule, wale walinzi wenzio ambao wanaishi kwenye majumba ya watu nini, wanaozijua taarifa kama ule alokurejeshea taarifa kwamba Sofia anaolewa. Hebu jitahidi basi unisaidie hiki kitu. Ni muhimu sana ise, ni muhimu sana. Nahitaji kumrudisha Sofia hapa nyumbani.
Mkuu. Labda nikwambie kitu ambacho haukijui kwangu. Ase, mimi ni spy wa kujitegemea mkubwa sana. Na uwezo mkubwa sana. Mimi ndiye nshumili hapa mjini. Unajua sisi manshumili tunakuwaga tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kung'amua mambo. Sasa cha msingi labda hili swala Nikuombe kitu kimoja tu, uniruhusu nipige misele miwili mitatu. Baada ya masaa 4 5 takuwa nishakuletea majibu yote, picha, namba na kila kitu. Bosi, bosi, mimi ndo nshomile, wala hata usijali, ondoa shaka kabisa bosi.